Alipata elimu ya sekondari katika shule ya seminari Katoke mkoa wa Kagera mwaka 1977. Alihamia shule ya sekondari ya Lake iliyopo mkoa wa Mwanza na kuhitimu kidato cha nne mwaka 1978. Baadaye alijiunga na elimu ya juu shule ya sekondari Mkwawa mkoa wa Iringa kati ya mwaka 1979 hadi 1981 na kuhitimu kidato cha sita. Mwaka 1981 hadi 82 alijiunga na chuo cha ualimu Mkwawa na kutunukiwa stashahada ya ualimu ya masomo ya sayansi katika fani ya kemia na hisabati. Kati ya mwezi Julai hadi Disemba mwaka 1983 alipata mafunzo ya kijeshi katika Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria katika kambi au kikosi cha Makutupora mkoa wa Dodoma. Aidha, mwezi Januari hadi mwezi Machi mwaka 1984 alihamishiwa katika kambi ya mafunzo ya JKT Makuyuni mkoa wa Arusha. Mwezi huo huo alihamishiwa kikosi cha kujenga taifa Mpwapwa mkoani Dodoma na kumalizia mafunzo yake mwaka huo mwaka 1984. Kati ya mwaka 1985 hadi 88 alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam na kusoma shahada ya kwanza ya sayansi ya ualimu katika masomo ya kemia na hisabati na kutunukiwa shahada ya kwanza. Kati ya mwaka 1991 hadi 94 alisoma na kutunukiwa shahada ya uzamili katika fani ya kemia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na baadaye chuo kikuu cha Salford nchini Uingereza. Aidha, kati ya mwaka 2006 hadi 2009 alisoma na kutunukiwa shahada ya uzamivu ya kemia ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Baada ya kuhitimu masomo ya stashahada ya walimu kati ya mwaka 1982 hadi 83 alifundisha katika shule ya sekondari Sengerema iliyopo mkoa wa Mwanza masomo ya kemia na hisabati, na kati ya mwaka 1989 hadi 95 alifanya kazi kama mkemia mkuu katika chama cha ushirika cha Nyanza Mwanza. Kati ya mwaka 1995 hadi 2015 alikuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki mkoa wa Kagera. Kati ya mwaka 2000 hadi 2005 aliteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi, na kati ya mwaka 2005 hadi 2008 aliteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, na kati ya mwaka 2008 hadi 2010 aliteuliwa kuwa waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi, na mwaka 2010 hadi 2015 aliteuliwa kuwa waziri wa ujenzi. Wakati akiwa mbunge na waziri alishika nyadhifa mbalimbali ndani na nje ya nchi kama ifuatavyo. Mwaka 2014 alishiriki katika bunge maalum ya kutunga katiba akiwa mbunge wa bunge hilo na mwenyekiti mwenza, yani co-chair wa mkutano wa shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya makazi, yani UN Habitat. Alishika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi kama ifuatavyo. Mwaka 1977 alijiunga na Chama cha Mapinduzi na kushika nyadhifa zifuatazo. Alikuwa mbunge wa kamati ya siasa ya wilaya, alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi, alikuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, alikuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa na mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Alijitoa kukitetea chama na kuhakikisha kinapata ushindi. Alishiriki kikamilifu katika kuwafanyia kampeni wagombea wa CCM katika uchaguzi ndogo zilizofanyika katika majimbo ya Busanda, Biharamulo Magharibi na Igunga na kupata ushindi. Katika mkutano mkuu wa CCM tarehe 11 hadi tarehe 12 mwezi Novemba mwaka 2012 alikuwa miongoni mwa waziri wachache waliopata fursa ya kuelezea mafanikio na ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi hususan katika sekta ya miundombinu. Tarehe 11 Julai mwaka 2015 mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi ulimchagua na kumteua kuwa mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kati mwaka 2016 hadi 2017 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na mwaka 2019 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini, Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yani SADC, na mwaka 2016 alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hadi alipofariki tarehe 17 Machi mwaka 2021.
Kwa kutambua mchango wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika taifa la Tanzania na utumishi wake, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la pili kwa Mheshimiwa Dr. John Samuel Malecela Salam. Wewe ulizaliwa tarehe 20 Aprili mwaka 1934 katika kijiji cha Mvumi, mkoa wa Dodoma. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mvumi kati ya mwaka 1947 hadi 1952. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Alliance ambayo baadaye ilijulikana kama shule ya sekondari Mazengo kati ya mwaka 1953 hadi 1954, na kwa sasa shule hiyo ndio chuo kikuu cha Mtakatifu John, yani St. John University. Uliendelea na elimu ya juu ya sekondari katika shule ya sekondari Minaki kati ya mwaka 1955 hadi 59. Mwaka 1960 hadi 61 ulisoma na kuhitimu chuo kikuu cha Bombay nchini India na kutunukiwa shahada ya biashara, yani Bachelor of Commerce. Mwaka 1961 hadi 62 ulisoma katika chuo kikuu cha Cambridge nchini Uingereza na kutunukiwa shahada ya pili ya fedha na utawala, Finance and Administration. Umekuwa na uweledi na uzoefu mkubwa katika shughuli za umma, mashirika ya kitaifa na kimataifa zinazohusiana na maendeleo ya Tanzania kama ifuatavyo. Mwaka 1961 hadi 62 ulikuwa afisa wa wilaya katika mkoa wa Mbeya. Mwaka 1962 hadi 63 ulikuwa mambata wa Tanganyika huko Marekani na katibu wa timu ya Tanganyika katika kikao cha Umoja wa Mataifa kilichofanyika New York, Marekani. Ulikuwa mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya wakulima ya pamba wa kanda ya Magharibi, yaani Western Tanganyika Cotton Advisory Committee kati ya mwaka 1963 hadi 64. Ulikuwa mjumbe wa bodi ya wauzaji wa pamba na mbegu za pamba, yaani Tanganyika Lint and Seed Marketing Board. Ulikuwa mkuu wa mkoa wa kanda ya Ziwa, kwa wakati huo ikijumuisha Mwanza, Shinyanga na Mara. Uliteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia kuondoa ukoloni mwaka 1967. Uliteuliwa kuwa mwenyekiti katika semina ya kimataifa iliyozungumzia ubaguzi wa rangi na ukoloni ndani ya Afrika Kusini iliyofanyika Kitwe, Zambia. Na uliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Ethiopia. Kutokana na juhudi zako katika kazi, kati ya mwaka 1969 hadi 71 uliteuliwa kuwa waziri wa mawasiliano, utafiti na huduma za kijamii katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pia ulikuwa mjumbe katika Baraza la Kutunga Sheria la Afrika Mashariki. Uliteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Ushauri la Jumuiya ya Afrika Mashariki lilokuwa linashughulikia mawasiliano, tafiti na jamii. Mwaka 1970 uliteuliwa kuwa makamu wa rais katika kitengo kinachoshughulikia matukio ya dharura katika shirika la kimataifa la usafiri wa anga duniani, yani ICAO, International Civil Aviation Organization. Mwaka 1971 uliteuliwa kuwa waziri wa fedha na utawala katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Uliteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la mawaziri na kiongozi wa masuala ya kijamii katika baraza la kutunga sheria la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pia uliwahi kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la Jumuiya ya Afrika Mashariki linaloshughulikia masuala ya fedha. Aidha, uliteuliwa kuwa waziri katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nyakati mbalimbali ikiwemo waziri wa kilimo mwaka 1975 hadi 80, waziri wa maji, nishati na madini Mwaka 1980 hadi 82, waziri wa mawasiliano na uchukuzi mwaka 1982 hadi 85. Mwaka 1987 uliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Mwaka 1989 uliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Uingereza. Mwaka 1990 hadi 94 uliteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais na waziri mkuu. Umeshika nyadhifa mbalimbali katika chama cha TANU na Chama cha Mapinduzi kama ifuatavyo. Mwaka 1963 hadi 64 ulikuwa katibu wa TANU na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Mwezi Februari mwaka 1991 uliteuliwa kuwa katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Mwezi Mei mwaka 1991 uliteuliwa kuwa katibu katika halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi inayoshughulikia masuala ya ulinzi na usalama na mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Mwaka 1992 ulichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mwaka 1994 ulichaguliwa kuwa naibu kamanda wa Jumuiya ya Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kutokana na uzoefu wako umefanya kazi maalum ifuatavyo. Umekuwa mwenyekiti wa mkutano wa mawaziri wa kilimo wa kanda Afrika uliofanyika mjini Arusha mwaka 1977. Mkutano huo ndio ulianzisha kituo cha uwiano wa maendeleo vijijini katika Afrika. Mwaka 1979 uliteuliwa kuwa makamu wa rais wa mkutano wa dunia ulioshughulikia masuala ya kilimo na maendeleo vijijini, yani World Conference in Agrarian Reform and Rural Development, uliofanyika mjini Rome, na mkutano huo ulifungwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Uliteuliwa kuwa mjumbe katika tume ya kimataifa inayoshughulikia masuala ya mawasiliano duniani kati ya mwaka 1984 hadi 1985 na hatimaye kutoa ripoti ijulikanayo kama The Missing Link. Kutokana na ushiriki wako katika ngazi mbalimbali ndani ya nchi, Afrika Mashariki na duniani, mwaka 1985 uliteuliwa kuwa mtu mashuhuri katika nchi za Jumuiya ya Madola, yani Commonwealth Group of Eminent Personnel, EGP. Na mwezi Januari mwaka 1998 uliteuliwa kuwa mjumbe katika kundi la watu 34 mashuhuri duniani waliotoa maoni yao kuhusu upunguzaji wa silaha za nyuklia ulimwenguni katika mkutano uliofanyika Stockholm, Sweden. Kwa kutambua mchango wako katika taifa la Tanzania, na utumishi wako, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la pili. Nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la pili kwa Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilali Salam.
Wewe ulizaliwa tarehe 6 Februari mwaka 1945 huko Unguja, Zanzibar. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Makunduchi Zanzibar mwaka 1951 hadi 52. Kati ya mwaka 1952 hadi 55 uliendelea na masomo katika shule ya msingi Mfenesini. Kati ya mwaka 1955 hadi 58 ulisoma shule ya msingi Makunduchi na baadaye shule ya msingi Chwaka kwa kipindi kifupi. Kati ya mwaka 1958 hadi 62 ulijiunga na Bethel Rush Technical Secondary School na mwaka 1962 ulipata elimu ya juu ya sekondari katika shule ya sekondari Lumumba ambayo kwa kipindi hicho ilikuwa inaitwa King George. Kati ya mwaka 1963 hadi 67 ulijiunga na masomo ya fizikia katika chuo kikuu cha Howard, Washington na kutunukiwa shahada ya fizikia na hisabati. Kati ya mwaka 1967 hadi 69 ulipata shahada ya uzamili katika chuo kikuu cha Berkeley, California, na kati ya mwaka 1969 hadi 75 ulisoma na kutunukiwa shahada ya uzamivu ya fizikia chuo kikuu cha Berkeley, California nchini Marekani. Kati ya mwaka 1975 hadi 1978 uliajiriwa na kufanya kazi katika chuo kikuu cha Dar es Salaam kama mhadhiri, na mwaka 1978 hadi 83 ulipandishwa cheo na kuwa mhadhiri mwandamizi. Mwaka 1983 hadi 89 uliteuliwa kuwa mkuu wa idara ya fizikia, na mwaka 1989 hadi 90 uliteuliwa kuwa mkuu wa kitivo cha sayansi. Mwaka 1990 hadi 95 ulishiriki kuanzisha rasimu ya sheria ya matumizi ya udhibiti wa mionzi Tanzania. Ukiwa mhadhiri ulipata fursa ya mafunzo ya muda mfupi katika nyanja mbalimbali ambazo ni Atomic Energy Agency mwaka 1980 Kwabenya, Ghana. Kati ya mwaka 1984 hadi 85 ulihudhuria fellowship nchini Singapore, na kila mwaka ulihudhuria vipindi vya kimataifa vinavyohusu mionzi. Ukiwa mhadhiri uliweza kushiriki vikao vya bodi, Tume ya Sayansi na Teknolojia, Tume ya Taifa ya Mionzi, na umekuwa mwenyekiti wa jopo la wanasayansi katika Baraza la Vyuo vya Afrika Mashariki, na umekuwa kinara wa kuhamasisha masomo ya mazingira. Mwaka 1988 ulianzisha mradi wa Zanzibar Science Camp kwa lengo la kuwasaidia vijana wa masomo ya sayansi katika shule za sekondari Unguja na Pemba. Kati ya mwaka 1990 hadi 95 uliteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Sayansi na Teknolojia na Elimu ya Juu. Mwaka 1995 uliteuliwa kuwa waziri kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Umeshika nyadhifa mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi ambazo ni mwaka 1983 hadi 85 ulikuwa mjumbe wa Tume ya Nishati ya Atomiki. Mwaka 1992 hadi 95 ulikuwa mjumbe wa Tume ya Sayansi ya Teknolojia, yani COSTECH. Mwaka 2000 hadi 2004 ulikuwa mjumbe wa Wakala wa Taifa wa Maendeleo. Mwaka 2000 hadi 2012 ulikuwa mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dodoma. Na mwaka 2016 hadi 2020 ulikuwa mjumbe wa kimataifa wa programu Upsland University Sweden, na kuanzia mwaka 2013 ulikuwa mkuu wa chuo cha Nelson Mandela Africa cha sayansi na teknolojia. Aidha, kati ya mwaka 1995 hadi 2000 umeshika nyadhifa mbalimbali za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi kama mjumbe wa halmashauri kuu, na kati ya mwezi Novemba 2010 hadi 2015 ulikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kutambua mchango wako katika taifa la Tanzania na utumishi wako, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la pili.
Nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la pili kwa Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye Salam. Wewe ulizaliwa tarehe 29 Mei mwaka 1950 katika kijiji cha Endasaki, wilaya ya Hanang, mkoa wa Arusha, Tanganyika, ambayo kwa sasa ni mkoa wa Manyara. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Gidas iliyoko wilaya ya Hanang mwaka 1958 hadi 1961. Ulijiunga na shule ya kati Singo Middle School kati ya mwaka 1962 hadi 65. Mwaka 1966 hadi 69 ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Ilboru. Mwaka 1970 hadi 72 ulijiunga na chuo kikuu cha kilimo nchini Kenya Egerton na kutunukiwa stashahada ya uhandisi wa kilimo. Ukiwa katika chuo hicho ulikuwa katibu wa serikali ya wanafunzi na rais wa wanafunzi wenye asili ya Tanzania. Mwaka 2006 hadi 2007 ulijiunga na chuo kikuu cha Harvard katika shule ya uongozi ya John F. Kennedy na kutunukiwa shahada ya uzamili ya utawala wa umma. Ulijiendeleza katika kozi mbalimbali kama ifuatavyo. Mwaka 1978 ulipata mafunzo ya Transport System Planning and Control in Agricultural Management kutoka Namanga Agricultural Management Center cha nchini Swaziland. Mwaka 1982 ulipata mafunzo ya Alternative Energy Technology kutoka chuo kikuu cha Florida nchini Marekani. Mwaka 1971 hadi 76 uliajiriwa na Wizara ya Kilimo kama mkufunzi wa agromechanization katika chuo cha Nyegezi mkoa wa Mwanza. Mwaka 1976 hadi 80 uliajiriwa na kiwanda cha sukari Kilombero kama mhandisi na meneja wa kitengo. Mwaka 1980 hadi 85 ulifanya kazi katika shirika la nishati na nishati vijijini CAMARTEC kama mkuu wa idara ya utafiti na maendeleo ya nishati vijijini. Na mwaka 1985 hadi Disemba 2005 ulikuwa mbunge wa jimbo la Hanang. Mwaka 1987 hadi 94 uliteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo, mifugo na ushirika. Na mwaka 1994 hadi 95 uliteuliwa kuwa waziri wa kilimo, mifugo na ushirika. Kutokana na utendaji wako mzuri wa kazi, mwaka 1995 hadi 2005 uliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ulikuwa mshauri mkuu wa rais, kiongozi msimamizi wa utekelezaji wa sera na mipango mbalimbali ya serikali, msimamizi wa shughuli za serikali katika bunge, mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa vikao vya Chama cha Mapinduzi bungeni, yani Party Caucus, mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji, kamati ya ubinafsishaji na msimamizi wa majanga nchini. Ukiwa katika wadhifa huo, uliimarisha demokrasia, mapambano dhidi ya rushwa, ulisimamia kuimarisha mifumo ya uboreshaji mbalimbali katika sekta ya uchumi, utumishi wa umma, taasisi za fedha na utoaji wa huduma bora, ubinafsishaji, hali iliyosababisha ongezeko la pato la nchi, kuimarika kwa mifumo ya chakula na kuvutia wawekezaji nchini. Kutokana na umahiri wako na uzoefu ulionao, uliteuliwa katika nyadhifa mbalimbali ndani na nje ya nchi kama ifuatavyo: Patron Tanzania Positive Thinkers Network, Board of Directors Nyanya Project USA Based Social Enterprises Organization lenye lengo la kuwainua wanawake kiuchumi, Commissioner Interfaith for Peace Africa, Patron Region Africa for Eastern Africa Region, Ambassador for Universal Peace Federation. Na mwaka 2005 hadi 2006 uliteuliwa kuwa Goodwill Ambassador for United Nations Industrial Development Organization UNIDO. Pia umechapisha makala mbalimbali yanayohusu masuala ya amani, siasa, uchumi na utunzaji wa mazingira. Pia ni mjumbe wa heshima katika taasisi zilizopo nchini kama ifuatavyo. Umekuwa mjumbe katika Jumuiya ya Wahandisi wa Kilimo Tanzania, yani Tanzania Society of Agriculture. Mjumbe katika Taasisi ya Wahandisi Tanzania, honorary member.
Umekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kutambua mchango wako katika taifa la Tanzania na utumishi wako, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la pili. Nishani ya kumbukumbu ya Muungano kwa P8507 Jenerali Jacob John Mkunda Salamu. Wewe ulizaliwa katika kijiji cha Chakwale, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Ulijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria mwaka 1992 na ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 1 Aprili mwaka 1993. Na ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha uteniusu tarehe 25 Juni mwaka 1994. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo kozi ya maafisa wa mzinga, yani Artillery Officers Course kwa ngazi mbalimbali. Ulihudhuria kozi ya ukamanda na unadhimu uliofanyia nchini Uganda mwaka 2008, Artillery Battalion Commander Course uliofanya nchini Bangladesh mwaka 2010 na kozi ya ulinzi wa taifa uliofanya nchini India mwaka 2016. Katika utumishi wako ulipandishwa vyeo mbalimbali kama ifuatavyo: kuwa luteni tarehe 5 Oktoba mwaka 1995, kuwa captain tarehe 21 Januari 2001, kuwa meja tarehe 3 Novemba 2006, kuwa luteni kanali tarehe 19 Machi 2010, kuwa kanali tarehe 17 Januari 2015, kuwa brigedia jenerali tarehe 30 Juni 2019, kuwa meja jenerali tarehe 2 Juni 2020 na kuwa jenerali tarehe 29 Juni 2022. Katika utumishi wako uliwahi kushika madaraka mbalimbali ikiwemo Platoon Commander School of Field Artillery kati ya mwaka 1993 hadi 2000, afisa tawala 451 Regiment kati ya mwaka 2001 hadi 2006, Battery Commander 451 Regiment 2006, mkufunzi School of Field Artillery kati ya mwaka 2007 hadi 2009, kaimu kamanda kikosi 977 Regiment mwaka 2009 hadi 2011, kamanda kikosi 977 Regiment mwaka 2011 hadi 2018, kaimu kamanda brigade ya 202 mwaka 2018 hadi 2020, kamanda wa jeshi la nchi kavu mwaka 2020 hadi 2021, mkuu wa tawi la mafunzo na utendaji kivita makao makuu ya jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania mwaka 2021 hadi 2022 na mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania, madaraka ulionayo hadi sasa. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Operation Demokrasia Komoro, miaka 50 ya Uhuru, miaka 50 ya Muungano, miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania na miaka 50 ya Uhuru na utumishi uliotukuka. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya kumbukumbu ya Muungano. Kwa PF 14349 Inspekta Jenerali wa Polisi Camillus Mongoso Wambura Salamu.
Wewe ulizaliwa kijiji cha Biafra, wilaya ya Musoma, mkoa wa Mara. Ulijiunga na jeshi la polisi tarehe 6 Januari mwaka 1991 na kuhudhuria mafunzo ya awali ya polisi mwaka 1991 katika chuo cha polisi Moshi mkoani Kilimanjaro. Ulipanda vyeo katika ngazi mbalimbali hadi kufikia cheo cha Inspector Jenerali wa polisi mwaka 2022, cheo ulichonacho hadi sasa. Katika utumishi wako ulihudhuria kozi mbalimbali za uongozi ndani na nje ya nchi ikiwemo Inspector Course katika chuo cha maafisa wa polisi Dar es Salaam mwaka 1997, kozi ya uafisa wa polisi mwaka 2004, kozi ya General Course Instruction mwaka 2013 nchini Marekani, Security Crisis Management mwaka 2008 nchini Misri. Aidha, katika utumishi wako umeshika madaraka mbalimbali ikiwemo ni pamoja na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wilaya ya kipolisi Buguruni mwaka 2006 hadi 2009, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa kipolisi Kinondoni mwaka 2009 hadi 2012, mkuu wa upelelezi mkoa wa Arusha mwaka 2012 hadi 2013, kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni mwaka 2013 hadi 15, mkuu wa polisi mkoa wa Manyara mwaka 2016, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kanda maalum ya Dar es Salaam mwaka 2016 hadi 2021, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam mwaka 2021, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai mwaka 2021 hadi 2022 na mkuu wa jeshi la polisi Tanzania kuanzia mwaka 2022, madaraka ulionayo hadi sasa. Katika utumishi wako jeshini umewahi kutunukiwa nishani ya utumishi uliotukuka. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya kumbukumbu ya Muungano. Kwa Balozi Ali Idi Siwa, salamu. Wewe ulizaliwa katika wilaya ya Muheza mkoa wa Tanga. Umehudhuria mafunzo na kozi mbalimbali za uongozi zilizokuwezesha kupandishwa vyeo hadi kuwa balozi wa Tanzania nchini Rwanda kati ya mwaka 2014 hadi 2018. Na kuanzia mwezi Agosti 2023 uliteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa, madaraka ulionayo hadi sasa. Kwa kutambua utumishi wako kwa taifa hili, mimi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya kumbukumbu ya Muungano. Kwa P3519, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Mzee Ramadhani Nyamka, salamu. Wewe ulizaliwa katika kitongoji cha Maweni, kata ya Pongwe, wilaya ya Tanga, mkoa wa Tanga. Ulijiunga na jeshi la magereza tarehe 12 Novemba mwaka 1987. Ulihudhuria kozi na mafunzo ya awali ya uaskari katika chuo cha magereza Kiwira mkoa wa Mbeya, mafunzo ya uongozi daraja ya pili mwaka 1996 na mafunzo ya uongozi ya ngazi ya juu, yani Gazetted Officers Course katika chuo cha taaluma ya urekebishaji Tanzania Dar es Salaam mwaka 2005. Katika utumishi wako ndani ya jeshi la magereza umeweza kupandishwa vyeo kwa ngazi mbalimbali kutoka mkaguzi msaidizi wa magereza mwaka 1996 hadi mwaka 2022 ulipofikia ngazi ya kamishna jenerali wa magereza. Umeshika madaraka mbalimbali kama ifuatavyo: Afisa mnadhimu wa magereza mkoa wa Pwani mwaka 2014 hadi 15, afisa mnadhimu magereza mkoa wa Morogoro mwaka 2015 hadi 17, mkuu wa magereza mkoa wa Morogoro mwaka 2017 hadi 18, mkuu wa sehemu ya utafiti na takwimu makao makuu ya jeshi la magereza mwaka 2018 hadi 19, mnadhimu mkuu wa jeshi la magereza mwaka 2019 hadi 2021, kaimu kamishna wa huduma za urekebu makao makuu ya jeshi la magereza mwaka 2021 hadi 2022, mkuu wa jeshi la magereza kuanzia mwaka 2022 hadi sasa. Katika utumishi wako jeshini umewahi kutunukiwa nishani ya utumishi uliotukuka na nishani ya miaka 60 ya uhuru. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya kumbukumbu ya Muungano. Kwa PF 2802, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala, Salamu. Wewe ulizaliwa katika hospitali ya Musoma, kata ya Mkendo, wilaya ya Musoma, mkoa wa Mara. Ulijiunga na Jeshi la Uhamiaji mwaka 1999 baada ya kuhitimu mafunzo ya awali ya uhamiaji na kupewa cheo cha afisa uhamiaji daraja la tatu. Katika utumishi wako umewahi kuwa afisa mdhibiti wa mipaka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam kati ya mwaka 1999 hadi 2002. Ulikuwa mkuu wa kitengo cha mafunzo cha Jeshi la Uhamiaji Dar es Salaam kati ya mwaka 2006 hadi 2010. Uliteuliwa kuwa kaimu mkuu wa chuo cha kikanda cha uhamiaji Trita Moshi mwaka 2016 hadi Februari 2017 ulipoteuliwa kuwa kamishna jenerali wa uhamiaji, cheo ambacho unakitumikia hadi sasa. Katika utumishi wako umehudhuria kozi mbalimbali kama Higher Standard Immigration Law Dar es Salaam, uchunguzi wa nyaraka yani document examination, profiling and person, customer care katika chuo cha uhamiaji cha kikanda Trita Moshi, mafunzo ya maendeleo ya uhamiaji, mafunzo ya mienendo ya uhamiaji, udhibiti wa mipaka na usalama wa sera na mikakati, yani study on immigration trend, border control security, policy and strategies. Mafunzo hayo ulichukua katika chuo kikuu cha Witwatersrand nchini Afrika Kusini, pamoja na mafunzo ya kulinda amani na migogoro katika chuo kikuu cha Institute of Peace and Conflict Studies IPCS Tanzania. Kwa kutambua mchango wako katika kulitumikia taifa, Rais na Amiri Jeshi Mkuu mwaka 2021 alikutunuku nishani ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Kwa kutambua mchango wako na utumishi wako katika Jeshi la Uhamiaji, mimi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya kumbukumbu ya Muungano. Kwa ZM 4236, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John William Masunga, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 8 Novemba mwaka 1967 katika kijiji cha Sima, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Uhuru kati ya mwaka 1976 hadi 82. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Dodoma kuanzia mwaka 1983 hadi 86 na shule ya sekondari Umbwe kati ya mwaka 1987 hadi 89. Ulisoma na kuhitimu stashahada ya juu ya uhasibu katika chuo cha ushirika Moshi mwaka 1993.
Ulihitimu stashahada ya uzamili ya uhasibu Chuo cha Uhasibu Arusha mwaka 2004 hadi 2005. Ulisoma na kuhitimu Chuo Kikuu cha Mzumbe na kupata shahada ya uzamili katika usimamizi wa mashirika mwaka 2009 hadi 2011. Ulijiunga na Jeshi la Magereza Tanzania mwaka 1994. Baada ya hapo ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ikiwemo mafunzo ya afisa magereza ngazi ya uongozi wa juu na Chuo cha Taifa cha Ulinzi yani NDC kati ya mwaka 1995 hadi 2021. Aidha, umewahi kupandishwa vyeo katika ngazi kuanzia ngazi ya mkaguzi msaidizi mwaka 1994 hadi